Habari yako, ninakukaribisha katika kipindi hiki kwa mara nyingine tena kujifunza maneno ya uzima. Na leo nataka tujifunze juu ya jambo hili katika maneno ambayo Kristo aliyazungumza na Mathayo ameandika katika sura ya 7 mstari wa kwanza kwamba msihukumu msije mkahukumiwa. Maana yake nini maneno haya? Kwamba anataka tusihukumu ili kwamba nasi tusipate kuhukumiwa. Je, unaelewa nini unapokuwa unasoma maneno haya? Tusihukumu kwa maana gani? Nini maana ya kuhukumu? Kwa maana nataka tujue hili jambo tuweze kupata maarifa na hasa hekima miongoni mwa wana wa ufalme ambao iko hila kubwa ya adui iliyopo ndani ya kanisa iletayo mauti. Na wako watu wengi ambao leo hii neno hili wamelitumia, na sio tu watu hao, bali pia wachungaji ambao wamefundisha hivi. Na tafsiri ambayo wameifundisha ni kwamba usimwambie mtu au kumwambia jambo fulani mtu kwamba amekosea au amefanya hivi, kwamba ataangamia au atapata adhabu, kwa maana kwamba wao fundisha ya kwamba usihukumu, bali mwachie Mungu, huyo Mungu ndo atakayeweza kuhukumu. Kwa hiyo wewe ukimwona mchungaji ni mzinzi kanisani, usimhukumu. Ukimwona mwasherati kanisani, usimhukumu. Ukimwona mtu anatenda dhambi mahali au katikati ya watakatifu, usimhukumu. Maandiko yanatuambia kwamba utahukumiwa wewe mwenyewe. Je, ni kweli tafsiri hii? Tusome maandiko haya katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa kwanza, anasema kwamba msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Mstari wa pili anasema kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndivyo mtakavyohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Unaweza ukayaona maneno haya kwamba hukumu ile unayohukumu ndiyo utakayopimiwa. Kwa mfano, umemwona mtu mzinzi, mwasherati, maana yake kwamba utakavyomhukumu yule na ndivyo nawe pia utakavyohukumiwa. Hivi ni kweli tafsiri yake? Kwa maana nimesikia na kumekuwepo na tafsiri hizi karibia makanisa yote, na tafsiri hii ambayo pia imekwisha kuenea. Na ni jambo ambalo bila kujua tayari ni mwili wa shetani huu ambao tayari umekwisha kuwepo katikati ya Wakristo. Lakini nini maana yake maneno haya? Tujifunze kuweza kuielewa. Tusome tena katika sura hii ya 7, tuendelee mbele kidogo, mstari wa 3 anasema ya kwamba basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Sasa hii ndio natoa tafsiri ya haya maneno aliyotangulia. Kama unayasoma haya maneno haraka haraka, utatoka na tafsiri ambayo haikutoka kwa Mungu. Maneno haya yalitoka kumaanisha kwamba katika hukumu unayoitenda iwe ni ya haki. Hakukataza kwamba usihukumu, kwa sababu tunapozungumzia kuhukumu maana yake ni kutaja habari ya kosa alilotenda mtu na adhabu atakayostahili asipolitubia lile kosa. Kwa maana hata kwenda kuhubiri tu mtaani, mahali popote, kumwambia mtu yoyote habari ya kwenda kumpokea Kristo, kwa maana lazima uweke demarcation line au mstari unaotenganisha kwamba kama hataingia, maana yake ni kwamba nini kitakachompata mwisho wa maisha yake, maana yake ni kuangamia. Tayari ukishamwambia tu kuangamia, umemhukumu. Ijapokuwa jambo hili hata kama usingemwambia bado lingemtokea. Kwa maana hiyo, hukumu sio kwenda kumwambia mtu mambo haya, sio kwenda kumwambia mtu kwamba okoka, acha, utaangamia, utahukumiwa, utaenda katika kuzimu. Hukumu inayozungumziwa hapa ni hukumu isiyo ya haki. Kwa maana Ni sawa na kwenda kumwambia mzinzi au mwasherati kwamba acha uasherati, kama hutaacha uasherati utaangamia, au kwamba kama hutampokea Kristo utaenda kuzimu, alafu wewe mwenyewe Kristo humwamini. Au unaenda kumwambia mtu aliyeamini na kumwambia jambo hili unalolitenda litakuletea hasara, kwa sababu unalichokitenda hapa ni makosa na ni dhambi ambayo tayari Mungu au Kristo amekwisha kutuonya juu yake. Lakini unamuonya, lakini jambo lile lile mwenyewe unalitenda. Maanake hukumu yako, lile jambo lililomhukumia mtu linakurudia wewe mwenyewe. Lakini pia yako mambo ambayo mengi sana katika maisha yetu ya kuweza kutolea mifano, ambayo kabla hujaenda kuyahubiri au kwenda kumwambia mtu mwingine, kitu cha kwanza ni kujichunguza ikiwa wewe mwenyewe sivyo ulivyo. Hata kwenda kumwambia tu kwamba mtu fulani ni mnafiki au kwamba huyu ni mbea, wakati wewe mwenyewe ni mbea, isipokuwa tu kwa sababu hujioni, ila wewe kwa sababu macho yako yanamtazama yule, unamuona kuwa ni mbea, au kwamba kwa sababu katoa maneno yako, lakini kumbe na hata wewe mwenyewe ni mbea. Manake wakati ulipo ukigundua au ukitafuta kujua kwanza kabla ya kwenda kumwambia kwamba hata mimi nina mambo moja mbili tatu, na jambo hili analolitenda hata mimi nimekuwa nikilitenda, hamna haja ya kwenda kumwambia. Unaanza kwanza wewe kujirekebisha, unaanza kwanza wewe kuiacha tabia kabla ya kumwendea huyu mwingine na kumwambia jambo analolitenda ni makosa. Hata kwenda kumuonya na kumkaripia pengine kwa namna ya kihekima kwamba inastahili nini kwako ikiwa jambo hili utaliacha wala kutubu wala kuondolewa dhambi hii. Kwa maana hiyo, hukumu anayozungumzia hapa kwamba usihukumu usije ukahukumiwa ni hukumu isiwe haki, au kwa lugha nyingine kwamba mambo unayoyatenda halafu badala kuiangalia yako mwenyewe kwanza na kuyaondoa, unataka wengine wayaondoe na ya kwako amekaa. Ni sawa sasa na mchungaji ambaye anaanza kuhubiri habari za uasherati, uzinzi kanisani hivi na vile, lakini yeye mwenyewe ni mzinzi mwasherati. Tena wako wachungaji katika kizazi hiki ambao wanatembea na washirika wao mpaka washirika karibu ya kanisa zima linafahamu hilo jambo, lakini wanaogopa neno hili, wanaoambia kwamba usihukumu usije ukahukumiwa wewe mwenyewe. Na tena kuna maneno ambayo yamefundishwa na kuambia watu ya kwamba angalieni habari za Kora, ambapo alimwijia kinyume Musa mtumishi wa Mungu, mwangalieni jinsi gani ambavyo Mungu alimtenda Kora. Kwa hiyo wanakutisha au wanasema maneno haya ni kama kujaribu kuwekeza au kuweka nguvu yao kuwafanya watu wasije wakawaona kuwa ni waovu, au kuwasema au kutaka kuondoa au kutaka kuwafanya kwamba hilo jambo wanalolitenda liondoke. Kwa hiyo na watu wengi leo hii, nimekutana na watu wengi, kizazi hiki ni cha ajabu na cha kushangaza. Unakutana na mtu anakuambia kwamba usimnenee vibaya, huyo ni mtumishi wa Mungu, utahukumiwa wewe, neno ulichoitiwa tu. Sasa nini maana yake sasa kwamba ikiwa mtu tunamhubiria atoke katika dhambi, alafu tunafika kanisani unakuta watu wenye dhambi na wanaendelea na dhambi zao, alafu hawa wanatumia maneno ya Mungu kujilinda au kuweka wigo watu wasiwafikie, kusema kwamba tazama Musa jinsi ambavyo, au tutazame Kora jinsi ambavyo alimujia kinyume Musa na akaadhibiwa. Kimsingi Kora alikuwa ni mwenye dhambi kweli, kwa sababu Musa mtumishi wa Mungu hakuna kosa alilokuwa amelitenda. Ni wivu tu wa Kora ambao jinsi ulivyokuwa anataka. Lakini pia hakutaka kusikiliza maneno ya Mungu ambayo anatoka katika kinywa cha Mungu kwa kutumia Musa. Na kwa hiyo alitaka yeye mwenyewe sasa aweze kufanya mambo ambayo kana kwamba na yeye mwenyewe asimame katika nafasi ya Musa, au kwamba iwe ni kibali kwa watu wote kutenda wanaloliona kuwa ni sawa. Kora alikuwa hata ukiangalia katika maneno yako, ukienda kusoma katika kitabu cha Hesabu 16 utaweza kuliona hili jambo kwamba anamwambia Musa, wajifanye wewe mwenyewe uko juu ya watu wote, wakati kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na ushuhuda fulani pia ambao kwamba Mungu alikuwa anatembea naye, aidha kwa ndoto au kwa mambo fulani fulani ambayo amekuwa ameshuhudia, na akajua kabisa kwamba na sio Musa peke yake tu, kumbe hata watu wengine huku wanaona wengine maono, pengine wanaona pengine ndoto. Na katika kuliona hili jambo akaona kabisa kwamba Musa anajikuza tu, hata wengine sisi pia ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hakukuwa na dhambi, Musa hakuwa mwasherati, hakukuwa na kitu ambacho kwamba Musa alikuwa amekitenda. Mungu asingemtetea Musa. Maana wako watu ambao husema kwamba Mungu alimtetea Musa kwa sababu Mungu anaamua. Kama ameshamweka, Mungu akishaamua kutetea wewe, hata kama una makosa atakutetea tu. Hakuna hicho kitu.
Halipo jambo hilo kwa Mungu. Mungu anatenda haki, hajawahi kuonea, hajawahi kufanya hilo jambo la kuonea tu ili mradi amefanya, kwa sababu yeye ni Mungu. Hakuna hicho kitu, vinginevyo asingekuwa ni Mungu wa haki wala wa kuabudiwa. Na kwa maana hiyo kwamba kile ambacho Mungu alikitenda ilikuwa ni haki, na haki ilikuwa kwa Musa, kwa sababu hakuna kosa ambalo alikuwa amelitenda, na yeye alikuwa anafuata maagizo ya Mungu vile vile ambavyo alikuwa anaagizwa, isipokuwa huko Kora ndiye ambaye alijinyanyua kinyume na Mungu. Kwa hiyo tunapokuta leo watumishi wanaongelea hilo jambo na kusema ya kwamba muangalie Musa au muangalie Kora jinsi alivyotendewa kwa sababu alienda kinyume na mtumishi wake. Hakuna mtumishi wa Mungu atendaye dhambi. Kwa maana kama huyu ni mzinzi au mwasherati, huyu sio mtumishi wa Mungu. Huyu ni mwenye dhambi kama wenye dhambi wengine ambao unatakiwa muendee kwa uso ule ule mkavu kama jinsi ambavyo ulimwendea mtu mwingine. Tena huyu kwa kuwa amelijua neno la Mungu na kulikanyaga, maanake usimwendee kwa upole. Wenye dhambi tunaendea kwa upole kwa sababu hawajui yatendayo na kuweza kuwapa hiyo kweli kwamba apate kujua hiyo kweli na kuitenda. Lakini huyu kwa sababu ameidharau na kuikanyaga kweli, wala hahitaji tena kwenda kubembelezana naye. Kwa maana ni jambo ambalo kama ni kanisa, manake huyu alitakiwa kufukuzwa. Mkiendelea kukaa naye, kanisa lote zima linakuwa chini ya najisi, linakuwa chini ya dhambi. Hamuwezi kuwa watakatifu kwa kuwa na huyu kiongozi, kwa kuongozwa na huyu ambaye ni mtenda dhambi, alafu ninyi eti mfikie hatua ya kutokutenda dhambi wakati anayeongoza mwenyewe ni mtenda dhambi. Hii ni jambo la ajabu sana katika kanisa, utaweza kuliona. Na watu wanasema wa kutumia sasa haya maneno, usimhukumu, huyo ni mtumishi wa Mungu, mwache Mungu mwenyewe atahukumu. Sasa lileta nini neno hili la nini kwetu? Si angetuacha sasa tukakaa katika ulimwengu, tukatoka katika ulimwengu tukaenda kuhukumiwa huko, tukaacha sisi kuanza kuambiana hii ni dhambi, sio dhambi. Kama ni yeye tunatakiwa tumwachie ndo atakaye hukumu. Ni kweli hukumu ile ya mwisho ya kwenda kutekeleza, labda mtu tumpige au tumuue tumfanyie hivi, hiyo ndo haitakiwi. Ila jambo linalotakiwa ni kumtenga huyu mtu au kumuondoa, kama Paulo alivyoagiza ya kwamba hata uzinzi usitajwe kwenye, na mtu yoyote analitenda hili jambo atengwe. Na hata wakati mwingine akasema ya kwamba hata kusalimiwa tumsimpe hata salamu. Maneno haya tumeyatupa mbali, tumeyaweka chini, halafu tumechukua maneno ambayo ni tafsiri za uongo za walimu au za wachungaji ambao ni watenda uovu, wanaotafuta namna ya kukaa kanisani na kuwa wachungaji ili hali wakiendelea na uovu, ili hali wakiendelea kutenda dhambi. Hili ndio jambo ambalo wanaendelea kulitenda katika kanisa. Na waumini wote washafundishwa ya maneno, na ndiyo haya ambayo yamekuwa katika vinywa vyao kila mahali, na wanapotembea ndo maneno ambayo yanaimba kwenye vichwa vyao, na kuona kana kwamba sasa tunatakiwa kumchukia hapa ni yule ambaye anajaribu kupingana na dhambi iliyopo kanisani. Huyo ndo mtu ambaye watamnyoshea vidole, huyo ndo mtu ambaye watamshika mashati na kuweza kumwambia wewe, hatutakaa na wewe na amani hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeharibika na limeleta uharibifu katika kanisa. Ni mambo ambayo yanaendelea katika kanisa ambayo yanaleta machukizo makubwa, na ni wachungaji ambao wanaendelea sasa hivi kunawili na ni wakuu maarufu wazuri kweli kweli, jinsi ambavyo walivyo na utajiri. Na kwa sababu watu katika nyakati hizi wanatafuta utajiri, basi hawa ndio watakatifu katika nyakati hizi, watu wenye dhambi, watu wanaotukuzwa ni wafanya dhambi. Sasa hili jambo litaendelea mpaka lini? Au tutaendelea kuheshimu hata lini watu ambao hawakupaswa kuheshimiwa? Hii ni jambo ambalo pia Isaya mtumishi wa Mungu alilizungumza, na naomba nilisome ili tuweze pia kulirudia katika siku hii ya leo, tujikumbushe uovu tunaoendelea kuutenda katika kanisa kama ambavyo wenzetu waliutenda katika kanisa. Manake ni uovu mkuu. Katika kitabu cha Isaya, naomba nikasome haya maandiko tuweze kuona ushuhuda huu ambao umekwisha kutolewa siku nyingi. Isaya 32 mstari wa 5 anasema ya kwamba mpumbavu hataitwa muungwana, wala ayari hatasemwa kwamba ni karimu. Maana mpumbavu atanena yaliyo pumbavu, na moyo wake utafanya maovu, ili kutenda hila na kusema yasiyo kweli juu ya Bwana, ili kuzificha kuziacha nafsi za watu wenye njaa hazina kitu, na kuikomesha kinywaji chake mwenye kiu. Anasema kwamba mpumbavu hataitwa tena muungwana. Manake kulikuwa na kipindi kama tulichonacho katika kipindi hiki kwamba mpumbavu ndo anaitwa muungwana.
Ayari, mtu ambaye hana ukarimu wowote ndo anaitwa karimu. Yaani kugeuza neno la Mungu. Watu ambao hawakupaswa kuitwa wachungaji ndio wanaitwa wachungaji, na watu ambao walistahili kuitwa wachungaji hawawezi kupata hiyo nafasi. Watu ambao ni ayari, watu ambao hawana ukarimu, ila wamevaa tu mavazi ya kondoo, wanaonekana kuwa na ukarimu, na hawa ndio wanaendelea kutenda dhambi usiku na mchana. Uzinzi tangu walivyookoka hawakuwa na haja ya kuacha, waliacha kidogo tu, lakini walifika mahali wakapata pesa, wakajua, wakapata na namna sasa ya kuwakinga hata mtu yoyote asiweze kuwafikia na kuwanyoshea kidole. Sasa huu ni ufalme wa mbinguni. Hawa ayari wataendelea kuishi kanisani? Ni jambo gani ambalo tumelifanya? Lakini pia ninaomba nisome katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 29. Jambo moja ambalo ni la mwisho hapa nimalizie. Anasema katika maandiko matakatifu sura ya 10 Mithali mstari wa 29, aliko anasema, njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali ni uharibifu kwa watendao maovu. Hao waiendeao njia ya Bwana ni kimbilio lao, ikiwa nia yao ya kuacha uovu iko pale. Lakini hao ambao wameiendea hii njia na nia yao ya uovu vile vile, njia hii ni ya uharibifu, wala sio kama walivyokuwa na izani kwamba ni kimbilio letu. Tafakari maneno haya, na kama wewe umekuwa ni Mkristo ukaishi maisha ya unafiki mbele za Mungu kwa kudhani kwamba kuendelea kutetea uovu ambao unauona kwa macho yako, ukasema ya kwamba mimi si hukumu, nimwache Mungu, yeye ndo atahukumu. Basi kama hukumu kanisani, usiende pia kumhukumu mtu mwingine mahali popote, kwa sababu inabidi ukitoe kibanzi katika kanisa lako kabla hujamleta na kumwambia mtu mwingine kwa habari ya dhambi zake na makosa yake, kumleta hapo unapotaka aje. Ukitenda hili kosa utahukumiwa wewe mwenyewe katika hayo unayoyatenda na kusema unabidii kwenda kuhubiri Injili wakati unachokifanya ni uovu. Wewe mwenyewe hili neno litakupata, kama ambavyo ulikuwa unadhani unalikimbia hili neno, hili neno ndo litakalo kuhukumu. Hii hukumu ndio itakayokukuta wewe. Kama unaiona dhambi kanisani kwako, mchungaji au mtu mwingine yoyote, ukimnyamazia na kumwacha. Tena hapa nazungumzia wachungaji, watu ambao wengine ni mashemasi, wengine ni wazee wa kanisa, wachungaji. Hawa ni watu ambao wamekuwa vituo katika kanisa siku siku hadi siku. Yaani hata siongelee waumini, mimi waumini sina shida nao, kwa sababu waumini hata dhambi ikiwepo anaweza akawa ni mchanga katika roho, jambo ambalo linahitaji hekima pia, ili kwamba asije akanuna au akajikuta kwamba hata ufalme wenyewe ameuchukia. Maanake huyu ni kumwendea kwa namna ya upole. Lakini hawa ambao tayari wamekwisha kuijua kweli, lakini wanaikanyaga makusudi, ukiendelea kuwanyamazia, dhambi iko kwako. Na ukiendelea kwenda kuhubiri kwa watu wengine kwa habari ya dhambi au kutubu wa muamini Kristo, wakati katikati ya Kristo kuna dhambi inaendelea ndani yao, basi unayo hatia. Ninakushukuru hadi wakati mwingine, Bwana akitubariki na kukaribisha. Amen.